Jambo la kwanza ambalo naliomba kwenu, na hicho ndo maisha yangu yanaishi hivi, naamini sana mahusiano na kushirikiana. Mimi sio muumini wa majungu, mimi sio muumini wa makundi. Wapiga majungu siku zote wanatuchelewesha, wapiga majungu siku zote wanakatisha watendakazi kufanya kazi. Tufanye kazi, tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kapasiti zetu, turudishe kile ambacho Mheshimiwa Rais ametuaminia. Tuwe na mahusiano ya sisi wenyewe kwa wenyewe ambayo ni mahusiano ya dhati, sio yale ya unafiki. Kwa hiyo tukiwa na mahusiano mazuri ya sisi wenyewe, kuanzia maofisini kwetu, tukatekeleza wajibu wetu bila kutazama anamhudumia nani na mshughulikia nani, kwamba tunashughulikia Watanzania wote. Na bahati nzuri nyinyi ndio mmekuwa RS ya kwanza Tanzania nzima. Sasa tukiacha hiyo, maana yake ni RS ya kwanza halafu inakuwa na mahusiano mabovu kweli ni yenyewe, sitakuwa tulibaka hiyo nafasi. Kwa hiyo niwaombe tuzidishe mahusiano yetu, mahusiano yetu yawe mazuri, tusiwe watu wa mimi hiyo hamna. Yaani mimi kama umezoea bana kupiga majungu, basi mimi hiyo nafasi kwangu haipo. Mimi na moyo huu huu, na kawaida yangu sibebi mabaya ya binadamu moyoni, nabeba mazuri ya mtu, sababu hata mimi na mapungufu yangu ambayo Mwenyezi Mungu ameniumba nayo. Kwa hiyo nikaona tufanye hayo, lakini huwa napenda sana kupata muda wa kufanya vikao na watumishi namna hii. Tunapokaa tukasikilizana, ndio hapo tunajua kuna matatizo gani katika watumishi. Mnaweza kukuta mnakaa ofisi moja, kuna watu wako peponi, wengine wako ndio. Nimeiona bahati nzuri nilikaa National Defense College. Ukienda National Defense College iko jeshini, lakini pase ni chuo ambacho kiko cha kiraia zaidi. Kwa hiyo wanajeshi wanaopata nafasi ya kuja kusave National Defense College, mimi nilikuwaga naona wapumbavu, sio wajinga, wapumbavu. Wanajeshi wao wako kwenye pepo kuliko wanajeshi wenzao, lakini mwisho wa siku narudi wapi? Kwa hiyo mimi nilivyoenda nikabomoa hiyo kitu ya wao kujiona wa maana kwa sababu tu anavaa suti. Kwa hiyo nitapata muda kama sitakosa razi kila mwezi angalau tupate muda wa kuwasikiliza watumishi, tujue wana shida gani, tunafanyaje, twende kama familia, tusiwe tunakwenda wengine wanakaa hapa wananung'unika. Uongo Bakari, uongo?
Kweli kweli.
Huko nilikotoka najua wakuu wa idara wengine wanasafiri, hata watumishi wao mle ndani, na wewe nenda kapate posho. Hamna, si tumekuja hapa kutafuta pesa. Uongo? Kwa nafasi yako ulionayo ujue wewe ni mlezi wa mkoa mzima katika nafasi yako. Sasa baba ukianza kulialia alafu anao sio kuona muuni. Alafu anakuambia sasa kama wewe baba unalalamika sisi tufanye nini? Kwa hiyo niliona nilizungumzia hilo la mahusiano. Lakini sambamba na hilo niwaombe tufanye kazi bila kutazama nani yupo. Tumekuwa na tabia kama huko mkuu wa kitengo, ukiona mkuu wa kitengo hayupo, wewe nyumbani unaenda sasa kazi unamfanyia yeye au unafanyia wewe? Lakini tujitafakari, kila mtu alipotoka nyumbani kwao amekuja kufanya kazi. Uongo? Na nafasi hizo tunazo, kuna watu wanazitamani, kuna watu wana elimu nzuri zaidi kuliko sisi. Alafu sisi tunakalia zile nafasi. Ukitazama mkuu wa mkoa yupo, najua mkuu wa mkoa waga wa muogopi kwa sababu satembelei. Wakiona rasi hayupo watu wanasherekea, wanaenda matogoro. Kwa hiyo tufanye kazi bila kutazama mkubwa yupo. Lakini la mwisho zaidi ni waombe, tunapopata mara nyingi sana tuna tendency ya kumsahau Mwenyezi Mungu, na hasa wazazi wetu. Kuna watu ukitukuta mjini maofisini, yani tunapiga pamba za kufa mtu. Yani mtu akienda kama Krista Park akiingia imo, huku anaagiza nyama ya kuchemsha, huku nyama ya kuchoma, hajui mama yake kijijini na ndugu zake wanaishi vipi. Mwenyezi Mungu ana Makusudi yake kila wakati. Tazameni nyinyi wenyewe, tazameni kwenye familia zetu. Kila familia zote, hata kama ni maskini namna gani, kuna mtu Mwenyezi Mungu amemnyanyua. Na hiyo sio kama Mwenyezi Mungu amekunyanyua bahati mbaya, la hasha. Mwenyezi Mungu amekunyanyua uwashike ndugu zako mikono. Unaweza usiwaridhishe kwa kila kitu, lakini japo kile kidogo uwape. Wakati nilipokuwa DC, nilienda nyumbani, nilifiwa na kaka yangu, lakini nimefika kwa mama yangu, machozi yalinitoka sana. Mama akaniuliza, mbona umelia sana? Lakini nilikuwa namkumbuka marehemu baba yangu, alikuwa rafiki yangu kipenzi. Yaani kati ya kosa ambalo nilimuomba Mwenyezi Mungu anisamee ndio lilikuwa hili. Sikuwa na mapenzi makubwa sana na mama yangu kama alivyokuwa baba yangu. Yaani nilikuwa nampenda kwa dhati ya moyo wangu, na mwenyewe alikuwa anajua, na hata alikuwa akiugua muda wowote watafanya nini, lakini anasema tafuteni mjeshi. Kwa hiyo nilienda kwa mama yangu nikawa naumia sana. Na niliumia kwa sababu baba alivyokufa akatuacha na kaka yangu. Kaka yangu naye nikabaki mimi na wadogo zangu. Unaona, lakini tukamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tupate muda tuwakumbuke wazazi wetu. Tupate muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyefika hapa kwa ujanja wake. Wote tupo kwa ajili ya ujanja wa Mwenyezi Mungu. Tukifanya haya, mzazi wa aina yoyote, mpa hata shilingi 5,000 tu, 10,000 tu mpe. Lazima mzazi yoyote akuombee nini? Lakini ukipeleka pesa yako kwa mchepuko, unapeleka moto ndani ya